Na kando na hayo, Rais Uhuru Kenyatta, kama alivyotangulia kutudokezea, anatazamiwa kuhutubia kikao cha wabunge au mabunge makuu ikiwemo Seneti na Bunge la Taifa. Kufikia sasa hakuna anayefahamu sababu maalum ya kuitisha kikao hicho cha dharura cha mabunge hayo, huku wengi wakisema kwamba huenda rais akazungumzia hatua ya mahakama ya ICC ya kumtaka kuhudhuria kufika katika kikao cha kutathmini kesi dhidi yake. Lakini katika muktadha gani basi wa rais anaweza kufika mbele ya kikao hicho? Vile vile wana CORD, baadhi ya wabunge wa CORD wamesema kwamba hawatahudhuria kikao hicho ambacho Francis Mtalaki ametuandalia mengi zaidi.
Expectation that he can.
Kiini cha kukatizwa kwa likizo ya bunge na maseneta ili wafanye kikao cha dharura hadi sasa kimesalia kuwa kitendawili, na huku Rais Uhuru Kenyatta akitazamiwa kulihutubia bunge la taifa na lile la seneti hapo kesho, wengi wamebaki wakijiuliza ni nini hasa kimesababisha hatua ya rais kuitisha kikao cha dharura, na je, kikatiba rais anapaswa kuitisha kikao cha dharura wakati gani?
Ahead of time, and as a sign of my government's commitment to devolution.
Kipengee cha 132 cha katiba ya Kenya kinasema kuwa rais ana uwezo wa kuitisha kikao cha dharura kwa njia tatu. Kwanza ni mara moja kila mwaka katika hafla ya kufungua shughuli za bunge. Pili ni wakati wa kutoa ripoti ya utendakazi wa serikali yake, na tatu ni wakati wote kukiibuka masuala ya dharura yanayokumba taifa kama vile ujio wa vita au kuwasilisha ripoti inayohusiana na kutimiza shughuli za kimataifa. Baadhi ya wachanganuzi wana mtazamo kuwa kikao cha hapo kesho huenda kimesababishwa na hatua ya mahakama ya ICC kumtaka Rais Uhuru Kenyatta kuhudhuria kikao cha kutathmini kesi dhidi yake, suala ambalo ameonya lilisita kuwa suala la Rais Uhuru Kenyatta pindi tu alipoapishwa kuwa rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya.
The president cannot just sneak out and go to make appearance in another country at such a historical moment without speaking to the citizens of the country and telling them what they are likely to face.
Ni mtazamo ambao sasa wanaonya unamlazimu Kenyatta kulihutubia bunge kuelezea Wakenya sababu za uamuzi atakaochukua kuhusu kuhudhuria ICC au kudinda.
The appearance of President Kenyatta there still shows that we are not, we are equal in the world, but there are some who are more equal than others.
Itakumbukwa kuwa Septemba mwaka jana Bunge la Taifa na lile la Seneti lilifanya kikao cha dharura kujadili swala la kuiondoa Kenya kwenye mkataba wa Roma unaounda mahakama ya ICC, na kufikia sasa Rais Uhuru Kenyatta amelihutubia Bunge la Taifa na lile la Seneti mara mbili katika kipindi cha chini ya miaka miwili. Yote tisa kumi ni kuwa mbivu na mbichi itabainika hapo kesho. Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.